Kwa wadada, naomba mnisamehe, ila usipozingatia haya utakuja kunikumbuka daima. Listen. Angalia umri wako na status yako sasa hivi. Wengi mnaojitambua sasa hivi ni mlio chuo mmemaliza, na wengine mliopo na maisha yenu. Najua mpo kwenye eji ya miaka 20, 21, 22, 23 hadi 30. Eji yako usidharau, lakini kitu nataka kusema, epuka mapenzi ya mume wa mwanamke mwenzio. Nimekutana na wadada wengi sana mpo kwenye mahusiano na wanaume wa watu na mmerelax na mna enjoy, amgeuki wala amwambiliki. My dear, hivi mwanaume anajua anapata shida sana kumfanyia interview mtu wa kumuoa. Yaani mwanaume mpaka anakuja kukuoa, tambua kabisa amejidhihirisha mambo mengi sana kwako. Sasa mwanaume anapokuja kwako na kukutongoza ukiwa binti, hujui ndoa na wewe unatarajia ndoa kwanza, anakuja anajua sababu kuwa hana sifa za kuwa na wewe, kwa sababu tayari ameoa na lazima aje na gia. Aje na gia ya kukujali, kukuonga, kukutunza, kukupa mtaji, kukupa unachotaka ili apate nafasi ya kumsikiliza. Na hapo lazima utasikia anamponda mke wake wewe, yule mkorofi, nililazimishwa tu kumuoa. Baada ya kuzaa naye atasema oh, yani hajui mapenzi kabisa, yani anajua tu kumuoa yule mwanamke. Sasa haya maneno yatakupa kiburi na kukuona kama umepata mtu na anavyokujali. Sasa upo lazi kumtukana kijana ambaye yupo single kisa upo na mume wa mtu. My dear, umepotea sana na nataka nikufungue macho leo. Kama unavyojua wanaume ni watu hawaambiliki na hawapingwi na mtu. Kwani sasa kama ni kweli haumpendi mwanaume, asimfukuze akakuoa wewe? Kwa nini asimrudishe kwao ili akuoe wewe? Akili yako unaipeleka wapi? Unashindwa kujiuliza mambo ya msingi, eti unadanganywa na wewe unakubali. Wakati mke wake ndio mwanamke pekee kati ya wanawake wote aliopita nao na alimuona bora, akatoa mahari, akafunga ndoa, akamzalisha, akajenga, akanunua gari.
Alimuona bora.
Leo unadanganywa eti ni nini na vipesa vidogo vidogo mpaka unavimba. Sasa unajikuta unachukua namba mke wake unamtukana. Hivi uelewi kwamba sasa hivi upo peke yako na yupo na mke wake, tena kamlalia mapajani, wanaangalia TV na usiku tunda la ndoa linahusika, na wewe akikuona unaendelea kukupa ujinga huo.
Na yeye
Oh, jana tuligombana sana na mke wangu mpaka nikazima simu. Oh, mara yule mshenzi sana. Mdogo wangu, hapo unapotezewa muda. Shtuka mapema. Mme wa mtu sio wako. Tafuta chako ukitunze. Achana na mme wa mtu. Nimemaliza somo la leo. Pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti hii. Masomo yataendelea kutoka kila siku kuhusu mapenzi na ndoa. Ukiwa na dukuduku lako, ndoa inakusumbua, ni cheki private ili kukupa ushauri zaidi.